Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba yubo kheri wa afya, tena mwenye afya njema kabisa. Na kwa wewe ambaye kwa hali moja au nyingine siha yako imetetereka, basi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe siha njema. Jina langu ni Hemedi Lubumba na hapa ni IBN TV Africa. Kipindi kilichopo hewani kwa sasa ni Uislamu na Jamii. Nile naye hapa mgeni wangu ni Mzee Stambuli. Mzee Stambuli, karibu sana.
Shukran sana ndugu Ahmed Lubumba, shukran sana watazamaji kwa kujiunga na sisi kila wakati tukiwa hewani. Na mimi pia nasema karibuni, tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kunufaika kwa yapi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, hii ni sehemu ya sita ya mazungumzo yangu na Mzee Stambuli. Ni makala yetu ya sita hapa, na mada yetu kuu ni mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na katika mfumo wa mazungumzo tunagusia maeneo mbalimbali, na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba kwa ambao wanaofuatilia vipindi vyetu watakuwa wanafaidika na haya ambayo tunayazungumza juu ya mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Lengo ni lile lile, kukuelimisha, kukuzindua, kukufahamisha, kukuongezea maarifa, ili kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuchukua tahadhari na ajue kwamba hili janga ni letu sote, na kila mmoja kwa nafasi yake anapasa kuchukua kuwajibika kwa namna ambavyo anaweza kuwajibika. Lakini uwajibikaji mzuri ni ule ambao unawajibika ukiwa na maarifa na elimu juu ya lile ambalo unataka kuwajibika nalo. Unapotaka kufanya kuzuia lolote, lazima ujue unazuia nini na kwa njia ipi na kwa nini uweze kuzuia. Haya yote tunazungumza hapa ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa ni jamii iliyo salama ambayo inaweza kufanikiwa na kuafikiwa kuweza kupata ustawi wa kimwili na ustawi wa kiroho. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu ili tuendelee kufaidika na mzee wetu Mzee Stambuli. Mzee Stambuli, karibu tena kwa mara nyingine.
Shukran sana.
Mzee Stambuli, tumezungumza mengi katika vikao karibuni vitano vilivyopita, lakini mimi nikaona kwamba katika kikao hiki tuanzie katika eneo hili la kandanda, la mpira, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakijihusisha na masuala ya kandanda, ni wafuatiliaji wazuri wa kandanda na watu wa mpira.
Ndio.
Na katika tamasha kubwa la FIFA World Cup ambalo limefanyika Qatar, tuliona masuala haya ya mapenzi ya jinsia moja yalichukua nafasi yake, kwa hasa kwa nchi ya Uingereza kushinikiza kwamba washangiliaji washabiki wake ambao wana mapenzi ya jinsia moja waruhusiwe ndani ya Qatar kufanya kile ambacho wana, ndio ile uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujitambulisha waweze kupata. Lakini tukaona kwamba nchi ya Qatar ikawa imesimama msimamo wake kwamba hatutoruhusu mambo haya, na kama iliruhusiwa labda iwe ni kwa nyuma ya pazia, lakini kwa dhahiri walikuwa na msimamo ambao uliungwa mkono na watoto wanaopinga haya masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Hebu tuanzie hapa, wamefeli au watu wa mapenzi kwa kukataliwa Qatar watakuwa wamefeli?
Inategemea mtu anavyoangalia na upeo wake wa fahamu. Lakini katika makala yetu ya nyuma nafikiri nilikuambia malengo ni kuwa mupinge. Sasa itategemea kama yanakufurahisha utaona walifaulu Qatar. Lakini kama wayajua undani mambo hayo walifeli Qatar, kwa sababu waliingia kwenye ule mtego wa kupinga. Matokeo yake ni kwamba sasa World Cup FIFA wanaenda Marekani, itakuwa ni Canada, Mexico na Marekani watagawanya mechi za World Cup mwaka 2026. Tumeelewana? Matukio ya Qatar utayaona kule sasa. Na ukumbuke katika kuelimishana kwenye vipindi vilivyopita tumezungumza sera rasmi ya serikali ya Marekani.
Marekani.
Sasa wewe au mtizamaji ajaze yeye mwenyewe itakuwaje Marekani sasa? Ndio nikakwambia malengo huwa ni problem, reaction, solution. Tabuni mimi tatizo, nitasikiza unavyo react matukio yako, wewe ni kibuni ile tatizo unakuja vipi. Na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo navifadhili mimi, wewe hujui. Kisha nitakuja na suluhisho, lakini kwa maslahi yangu mimi, si yako. Kwa hivyo nimetumia Qatar, nimeelewa, kwa sababu Ulipopinga kama Qatar, niliangalia hao wengine vipi, unaona haikuwa. Kwa hivyo sasa inabidi nitie nguvu zaidi. Sasa basi ijayo nileteeni mimi huko, ndio hao wajue kwamba hawajui. Sasa tafuta sera ya Mexico ya LGBTQ, tafuta sera ya Canada ya LGBTQ, tafuta sera ya Marekani ya LGBTQ, alafu jaza mwenyewe itakuwaje World Cup ya 2026. Alafu tafuta kama ni soka au football celebrities na LGBTQ, uangalie wako wangapi katika wanawake, wangapi katika wanaume. Angalia kampuni kama Adidas imeshirikiana na mmoja katika watu maarufu South Africa, wamemuundia nguo, soksi, viatu vina alama, kwa sababu yeye ni mwanamke na ni msagaji. Wanawake kama wamekaa pamoja wanasagana hivyo, lakini kwa vile ilivyowekwa graphically huwezi shtukia mpaka mtu akuoneshe. Viatu vinaweza tiwa tu nyuzi zake kufunga ni rangi za rembo, bali fulana inaweza chapishwa, lakini kwa hapa chini mistari yake ni ya rembo, sawa. Lakini mbali na hiyo kuna independent report, kuna independent report ya human rights in Canada, Mexico and the USA in the context of a potential FIFA 2026 World Cup competition.
Report
Naona sasa maneno hii tayari kwa kupinga kwenu, kuna ripoti maalum imetoka 2026 FIFA report. Sasa itakuwaje FIFA World Cup ya 2026? Na haikutolewa mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2018. Naomba tuende polepole ndugu yangu Hemed Lubumba, na usicheke, usicheke, maanake mimi najua ikikukwaza sana unacheka tu wewe. 2018
2018
Qatar ilikuwa ni 2022. Kwa hivyo miaka 4 kabla ya Qatar kuna ripoti ya kuhusu itakayokuja baada ya Qatar.
2. Qatar.
Narudia kwa faida ya mtazamaji, miaka 4 kabla ya World Cup ya Qatar kuna ripoti ya kuhusu World Cup ijayo baada ya Qatar, masuala ya LGBTQ. Je, yale yaliyotukia Qatar ilikuwa ni swadfa, ni coincidence, bahati mbaya, au ni kitu kimepangwa? Ndio nikakwambia problem reaction solution, alafu najaribu, hebu wewe unapinga hichi kitu, hebu ulimwengu nyinyi mnapinga nikisema mimi bwana huku kuruhusiwa mambo ya mapenzi ya jinsia moja, chembele chenye kusema mkabweka wao wanawasikiza. Kumbe kuna ripoti mwaka 2018 kuhusu inayokuja baada ya hii mliobweka. Kwa hivyo miaka 4 kabla mikakati na mipango ipo na imetolewa ripoti, ishatafitiwa kwamba ngoja itakuwaje hivi, no, jaribu basi hivi, alafu ikiwa hivi tuta key findings wanasema. Sikiza, eh?
Ndio.
Football is the most popular sport in the world. As an illustration, 3.2 billion people watched the 2014 FIFA World Cup final in Brazil. Football is not just a mass TV spectator phenomenon. One estimate suggests that 265 million people play football.
And 5 million people officiate games throughout the world. The fact that this many people follow, enjoy, and are actively involved in the game means that those who organize the game at all levels have a responsibility to ensure that it maintains the integrity that lies at the heart of the sport in its purest sense, as well as the simple acts of teamwork and fair play which underpin the game itself. Promotion of and respect for human rights through the game must be a part of this going forward. Mwisho wa kunukuu. Ufunguzi huu wa hii ripoti, unaona hekima ya kutumia maneno inatumika vipi? Kwanza anakupa takwimu ya watu walioangalia football ya Brazil final mwaka fulani, bilioni 3.2.
2014.
Alafu ikakupa takwimu ya watu milioni 265 wanacheza mpira wa miguu, na watu milioni 5 ni referee na linesman na wale wa kushika mabao. Takwimu huwa hii ni vipi? Unapiga bao au ni nini? Si taasisi.
Taasisi.
Naona umuhimu wa kutaasisisha maisha. Ndio nikakwambia miongoni mwenu walemavu wangapi? Ah, ngoja ngoja nitahesabu. Oh, hamjajitayarisha, na mimi nilikuwa nataka kuleta msaada sasa hivi. Sawa? Lakini maneno yote haya akishatoa takwimu, sikiza mstari wa mwisho, ndipo palipo mtego wa panya. Anasema promotion of and respect for human rights through the game must be a part of the going forward. Hapa ndipo palipo na mtego. Promotion of, kukuza kwa huu mpira, and respect for, na heshima kwa human rights, haki za binadamu hizi tunazowatetea wengine, sasa zinaingia hapa. Kwa mbali nao wote, kwa lazima uheshimiwe, watu bilioni fulani waliangalia, watu fulani wanacheza, watu fulani ni officials wa mchezo huu. Lakini ili kuukuza huu mchezo na kuendeleza na kuheshimu haki za binadamu, sasa wanakuja pale wanapotaka kulenga. Kiingia neno haki za binadamu, kumbuka sexual orientation na gender identity, usilisahau hilo.
Tisheni.
Na kila ambapo mambo haya yapo, wao watatia fedha zao kwa mabilioni, wamkuze yule mtu mpaka awe ni kama Mungu wa hapa ardhini. Alafu through huyo mtu, kupitia huyo mtu ndio watatia sera yao hapa. Watampa pesa nyingi ambazo hata yeye hataki staafu mpira hawezi kuwa na njaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo hebu jieleze, alafu utastaafu pesa hizi. Bwana samahani, wale mnaonipenda, nimekaa na mambo hayo kwa muda mrefu, lakini wacha niwaambie kweli, nini mimi kwa muda mrefu mimi ni mke wa mtu fulani, mimi ni mume wa mtu fulani, sisi ni watu wa mapenzi ya jinsia moja na nini. Atajieleza yule, kazi itakuwa imekwisha. Sasa watu milioni kadhaa wanaompenda huyu kufa kupona, waangalie wanavyokuwa. Alafu anaendelea na nanukuu, this report is part of the first steps, ni moja katika hatua za kwanza, in the journey to develop sporting events which are not only aligned with international human rights standards, but which also positively promote human rights and social development through the way that they are organized and planned.
Kwa hiyo sio tu masuala ya haki za binadamu, lakini positively promote human rights and social development, na jamii kuendelezwa through the way that they are organized and kupitia njia ambazo huwa zinabuniwa yale mambo yake na kupangwa na utendaji kazi wake. The fact that the United Bid ni sasa hiyo Mexico, Canada ndio United Bid
Okay.
2026 has commissioned this report is due in significant part to the major steps FIFA has taken in understanding the need to consider human rights issues during the organization and development of competitions. However, it is also due to the commitment within the United Bid team and the three federations themselves, as well as to the work of a range of government, international, civil society, private sector, trade union, and expert stakeholders who have worked collaboratively over a number of years to build a climate where incorporation of human rights issues in major sporting events is starting to become a basic expectation rather than something unique. Kumbuka 2018, usisahau mwaka 2018 wanaandika hivi, ingawa mwaka 2022 mulijidai hamkuona hivi, lakini tunawakumbusha kutoka mwaka 2018 kwa hata mkikataa 2022, 2026 haya ni mambo tutayazingatia. Na sisi kama serikali tu, civil society, range of government, international civil society, mashirika haya ya kijamii,
Ya kiraia.
private sector, kampuni nini za kibinafsi, mashirika ya kibinafsi, trade union
Shirika la fedha.
and expert stakeholders of human rights issues in major sporting events is starting to become a basic expectation, ni matarajio ya kimsingi, rather than something unique, kuliko kuwa ni kitu kama kimejitenga hivi.
Shirika
Hapa wanasema kwa bid ya hawa Union bid ya 2026 FIFA inategemea kwa kila mtu akitaka kutayarisha mambo kama haya iwe wamejumuisha kama hawa watu wa 2026.
Okay.
Jambo la muhimu ni kwamba nakwambia, narudia tena kwa faida ya mtizamaji, ripoti hii ni miaka 4 kabla ya Qatar kukataa, lakini wao washapanga ya mwaka 2026 kuwa itakuwa vipi. Haya ni mambo Sheikh Ahmed, mi kila nikiyasoma kama hivi huona kama nilikuwa sijayasoma, yaani huwa kila siku yananipanua zaidi yani.
Unaona kama
Alafu unaona wanaleta kama youth institution ya vijana wanaoanza huku chini. Wewe ni kwako ni mpira, lakini shirika kubwa la mpira linazungumza kuhusu haki za binadamu.
Damu.
Sasa hivi itakuja kuweko World Cup yao wao. Tuelewane vizuri, na mnaweza chukua maneno yangu muyaweke mpaka siku ya kija yakitokea mseme Stambuli alisema LGBTQ World Cup. Ndio nikakwambia kama hamuwataki nyote, kwa sababu ndio malengo na mumeingiana nyinyi kwenye malengo yetu, basi tupeni sisi hawa tuwajengee mji wao, na msitoe hata ndururu, kila kitu tutafanya wenyewe. Kama haiwezekani kwenu kwa sababu mna siasa kali au imani kali, tupeni sisi hawa watu waje huku kwetu, ambapo ni mbaya zaidi. Hapa ngaa mwaweza wawekea vikwazo kwamba Lakini tutakuwa tunawamonita, tunawafuatilia mnafanya nini. Mkiwatoa wakienda kule, ukumbuke bado ni wa huku huku, wamepelekwa tu kule kwa sababu maalum. Kila wakirudi nyinyi mtashangaa, sababu ataweza kurudi na pasipoti ya kule. Sasa unamjua, Lubumba ni Stambuli, lakini yeye yuko kwenye hata hakujua ni nani, anaangalia kando na anaendelea, na ukimgusa anatoa pasipoti ya kule. Kwa wewe huwezi nigusa, mimi si mtu hapa. Dual citizenship. Na akitaka atakutia vumbi vile, ala wewe vipi? Mimi pia Mtanzania bwana. Sasa mimi kinachonisikitisha Sheikh Hemed Lubumba si kizazi kilichoko sasa. Mimi naangalia vizazi vitano vijavyo itakuwaje?
Vijana vitakuwaje? Kwa sababu
Sababu sasa hivi sisi nimekwambia na narudia, miaka ya 50, miaka ya 40, umri huo, miaka 30, miaka 20 na miaka 10 hawamo kwenye mikono yetu hivi sasa. Na ni kama tumechelewa, labda tukitaka kuanza ni hawa chini miaka 5 nini, hawa tuanze nao. Hawa wengine miaka 10, wewe unayeniangalia, naomba tafadhali kwa heshima na taadhima, pale ulipo wewe mtaani, waangalie wanavyoimba baadhi ya nyimbo ambazo wewe huwezi kuimba mbele ya mtu mzima wako, na muangalie yeye anaimba ni anakufanyia makuruhu au anaimba kama hajui anasema nini.
hata misemo tu katika mazungumzo, maneno tu ile misemo tu.
Ndio nikasema kwamba watu wa miaka 50, 40, 30, 20 na 10 hawamo tena kwenye twaa yetu. Waangalie kukipigwa ngoma, hata kama ni harusi, wanavyocheza hao wa miaka 10, 20, waangalie. Kisha kuna na masinema sasa, Kuna na mavideo mnaoacha wanaangalia ya crime, drug abuse na free sexual play, kitu ambacho wewe au mimi au wakubwa zetu katika umri wake huyu ilikuwa hawawezi kufanya mambo haya. Kwa hivyo sasa hivi generation tano, vizazi vitano vimetutoka. Kwa hivyo generation tano zijazo itakuwaje kama viongozi ni hao?
Na hata ukiona mipango ya hawa lika la watoto limelengwa haswa.
Mimi nitakuja nikwambie wanaita Global Political Awakening.
Okay.
1970 kuna bwana anaitwa Zbigniew Brzezinski, alikuwa mshauri maalum wa Jimmy Carter. Msikize, analenga vijana tertiary level. Ni tertiary level ni vijana wako vyuo vikuu au vidato vya juu vile form 5 6 ndio tertiary level. Anatoa takwimu wako wangapi kwenye ulimwengu wa tatu,
Ulimwengu wa tatu.
na kwamba vile ambavyo washapikwa wako tayari, wanangoja kitu tu kuwatibua hivi kidogo, ni ticking time bomb kwa maneno yake. Milioni 80 mpaka milioni 130 wako 1970. Sasa anasema yeye walengwa wawe ni hao, na kazi yao hawa ni rahisi, anasema ni kupitia muziki na sinema, tutawapika tutakavyo. Mimi kitu wanashangaa Sheikh Hemed Lubumba, mimi nashangaa kwa kuwa mara nyingine sijaribu kuwatweza hadhi, lakini huwa inaniuma sana kuona kwamba mtu anakaa kwenye mimbara, anakaa kwenye kibla, lakini hamwangalii wala hamtafiti wala hamsomi adui anafikiri nini. Na naposema adui, ukigundua ni mtu ana rangi nyeupe, si kila mzungu ni adui, wako wazungu maalum. Jambo moja kubwa ambalo unafanya na ni makosa ni kuwa unajumuisha, unajumlisha wazungu wote kwa sababu ya baadhi ya wazungu fulani, na ni wachache sana, lakini kwa vile wamejipanga wanakutatiza, wanafikiri ni wengi. Wazayuni ni wachache, Baadhi ya wazungu wazao, hata Yahudi wenzao hawawapendi Wazayuni. Ndio nikakwambia kwamba Uislamu, Ukristo, Uhindu na Uyahudi utazolewa na ili pepo linalokuja na nguvu na kasi kubwa ya Uzayuni ili kupotosha mifumo ya imani za roho za watu iliyokuweko ya kiasili kabla ya wao kubuni fikra hii ya ushetani. Ekta wa filamu hawa, maactress, wasanii, waimbaji, wacheza mipira hawa, basketball, wengi ni watu wa mapenzi ya jinsia moja, na hawakuja tu kwa kulipuka tu pwa, wamekuja wamepikwa pole pole mpaka wamefika kiwango cha kwa sasa wako tayari. Ndio sasa huu mfumo unatiliwa nguvu ili kupika ya mambo. Nchi zilizohusika nimekwambia Marekani, Uingereza, kuna Sweden, kuna Denmark, kuna Holland, kuna Ufaransa. Wote hawa wamo na wanacheza dori kubwa kwenye kushiriki kufadhili mashirika yanayosimamia haki za binadamu za watu hao wa mapenzi ya jinsia moja. Nchi hizi hizi zinashiriki kwa namna moja au nyingine kwa njia ya hekima na busara sana. Ni kama hivi tulivyosema, wanakuja wanasema wanatengeza barabara ambayo imetusumbua kwa miaka mingi, unawaruhusu, lakini malengo ilikuwa si barabara. Hao watakupa namna hii baada ya muda, sasa watakuja wanataka kitu fulani, na wewe bila ya wao sasa uendi. Ndio nakwambia sasa, kama utateua kwamba no, mi hiyo sitaki, basi sasa mi sitaweza, because kwa unaona sera ya nchi, sasa mi nitafanya nini? Manake ukikataa hii basi na hii mi siwezi kukufanyia, nchi haiwezi niruhusu, si mimi binafsi nakuelewa, lakini sera ya nchi kabisa kwa mataifa ya nje inasema lazima nikuambie, ukitaka kalamu mpaka ukubali hawa jamaa wache wajamiani. Ukitaka simu hii nikuletee, basi itabidi na akina dada pia waache wafanye mapenzi ya jinsia moja. Si kufanya mapenzi tu, hiyo utaruhusu kuoana, iwe ni kanuni, wanaruhusiwa. Na kama sifanyi, kama ufanye basi hata maji yale tulikuletea tafunga barabara hizi, itabidi leo ile deni ulikuwa umebakisha lipa polepole, tutataka zote pamoja. Sasa ukiomba unapewa, hata kule nchini ambao usimpe huyu, nyinyi msinione mjinga, mimi najua kwa mahali huyu nitamshika. Ukienda ukisema bilioni 10 unapewa mbili, basi hizi utatumia wewe 10 hizi na hizi mbili zako wewe, utanunulia watoto kidogo baiskeli ni uende shule. Lakini wewe unafikiri mjinga huyu, sio?
Nakupenda sana.
Ngoja siku atakukwaza kwa okay, sasa samani, si mimi ndio nakwambia, si mimi. Hata wewe mwenyewe unajua mimi nawe tulivyo kama ndugu. Lakini sasa kama hivi nimekusomea interagency report. Haya, hii sera ya nchi nimeletwa jana barua hii, kwa ikiwa haitokubalika hivi nisitoe misaada wala mikopo wala ufadhili. Kuna neno nalipenda sana, kama utaniruhusu tufunge kipindi. Neno la Kiingereza wanasema stop agonizing, start organizing. Simamisha sasa kulalamika kwako kwingi, anza kujipanga.
Ndio. Kujipanga.
Naelewa kwamba ulikuwa hujui kwamba haya mambo yako hivi, sasa ushajua. Hata mbele ya Mwenyezi Mungu utajiruka vipi? Hukumsikiza Stambuli akisema kwenye IBN, wewe kusikia. Ulijipanga. Alafu kuna makanisa ni ya LGBTQ church, kuna misikiti Ulaya ni ya LGBTQ church, Waislamu lakini watu wa mapenzi ya jinsia moja wana misikiti yao, wanaswali wake kwa ume pamoja. Ndio nikakwambia si misikiti yenu nyinyi mnawabagua, wana yao sasa. Na misikiti ukiangalia msikiti wenyewe wewe utatamani kuswali humo.
Ule msikiti wenyewe ulivyojengwa, uzuri wake tu. Naona kwamba sisi ni Waislamu, lakini kwa vile tubaguliwa tumeona tuje huku sisi bwana, hatuwezi kugeuka, sisi tuko hivi ndio tulivyo, na hii haituzuii sisi kumwomba Mungu wetu. Sasa wanaendelea na wazungu wanatumia hivyo, hata ukitaka, hata kama ni kupitia mtu watatu kule juu, atapewa pesa ili akuletee uone ni Muislamu mwenzako, kadonate, kachangia kwenye mambo ya kheri. Lakini wao wanajua Wazayuni wanafanya nini. Ndio haya mashirika sasa, mashirika yenyewe wakurugenzi wakuu ni hao, lakini wewe hujui kwa sababu vile alivyo haoneshi dalili, si kama huko ati mpaka alegeze legeze viungo. Anatembea kama gentleman, kama mtu sasa. Lakini kuna watu mpaka wana miraba minane kifua ile, lakini yeye pia ni mke wa mtu. Sasa ni jambo ambalo ni zito sana, Sheikh Ahmed Lubumba, msikilizaji na mtazamaji, ni jambo ambalo linataka watu watafakari, na watu linataka kuandaliwa majopo, kunataka kuwekwa warsha, waje watu ambao ni wataalamu wanaweza kuzungumza na kuthibitisha wanayoyasema, kisha muangalie sasa tutajipanga vipi. Lakini hili la kutaasisisha ni la kimsingi, ni lazima tuwe na taasisi za kupeleka maisha yetu kwa nyanja tofauti, elimu, michezo, kila kitu. Tukipuuza matokeo yake sijui kama tutayaweza.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasaa mzuri kabisa katika Uislamu na jamii. Niko hapa na Mzee Stambuli, tunatizama mfumo wa ndoa za jinsia moja, na nilianza kwa kuweza kumuuliza mzee kuhusiana na swala la FIFA World Cup, tamasha kubwa kabisa ambalo linashuhudiwa, linafuatiliwa na watu wengi, hasa rika la vijana, na mchezo wa mpira umekuwa ni moja ya mchezo ambao unafuatiliwa na vijana wengi, lakini tunapofuatilia lazima tuelewe kwamba kuna madhumuni mengine au kuna ajenda vile vile katika mambo haya, au ni sehemu ambayo inatumiwa kuweza kupitishia ajenda ya ndoa za jinsia moja au mahusiano ya mapenzi ya jinsia moja. Naam, mzee Stambuli.
Mimi napenda sana kuyajadili ya mambo, lakini nataka nifahamike kwamba nayajadili kwa maana ya kuelimisha umma unaopata fursa ya kuangalia IBN TV au utakaopata fursa kuiona kanda hii kwa njia moja au nyingine popote vile.
Umma.
Lakini nafanya hivi kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, na najua kwamba hapata kosa wanadamu ambao wataelewa vibaya, lakini Mwenyezi Mungu ni shahidi zaidi, na namuomba yani aguse mioyo ya watu na fikra zao wapate kuamka, kwa sababu yafanywe yale yanayomridhisha yeye Mungu, sio yanayoridhisha baadhi ya watu.
Yeah.
Na akiridhika yeye, basi yeye ndio anayeweza kugeuza mambo mengi, si sisi. Lakini haya ni mambo hayataki kupuuzwa, na bado nitaomba wale ambao wameniona na kunisikiza hivi sasa waangalie hiyo ripoti ya mwaka 2026 ya FIFA, wangoje itakuwaje Marekani, Mexico na Canada wakiwa wataandaa mashindano ya World Cup yajayo. Kuangalia yataambatanishwa vipi na mambo ya watu wa mapenzi ya jinsia moja.
Si moja.
Kisha sisi tumejipanga kuhusu athari ya hiyo World Cup kwa watoto wetu itakayokuja. Yaani ndugu Ahmed Lubumba, ni mambo yanatisha sana, lakini watu wanachukulia kama kirahisi rahisi. Si rahisi, yanatisha sana. Ndio nikakwambia kuna mtandao kamili wa taasisi za elimu tu kuingiwa, ndio hiyo GLSEN, Gay Lesbian Straight Education Network. Hiyo ni pana. Sasa kuna mashirika wao unaona kama ya kutetea haki za kibinadamu, lakini ukilisikia shirika la tetea haki za kibinadamu liogope zaidi sasa, sababu ushajua sasa haki za binadamu zinapanuka kiwango gani.
Gani?
Kwa hivyo ufadhili wako unaambatanishwa na jambo gani? Kama ulikuwa hujui, tumekusomea sera ya Marekani, sera ya Uingereza.
Waziri wa Uingereza amesema yeye ni ally wa LGBT ya Stonewall, ambao ni Greenwich Village na Stonewall Inn, nilikuwa ni baa ya watu wa mapenzi ya jinsia moja. Sasa waziri mzima wa nchi kama Uingereza kwamba mimi ni rafiki wa hao, na anataja neno Stonewall akijua athari yake kwa watakaomsikiza ambao wanalijua maana yake. Ndiko kulikoanza mapinduzi ya kifikra mapya ya watu wa mapenzi ya jinsia moja, Stonewall Inn, baa ya watu wa mapenzi ya jinsia moja, sababu yaliokuwa maonevu dhidi yao. Wakaandamana watu kutoka miji tofauti, wakaja wakaandamana pamoja mpaka serikali ya Marekani ikawatengea Stonewall Park. Sasa maendeleo yote ya masuala ya fikra za kutetea haki za binadamu za watu wa mapenzi ya jinsia moja zinaanza Stonewall Park. Ni sehemu imetengewa na serikali ya Marekani, hii ni ya watu wa mapenzi ya jinsia moja, ni yao, yani wamepewa wao. Yanatisha sana ndugu Hemed Lubumba, sana sana. Mimi inachonisikitisha ni kuwa sioni dalili kama kuna uhai mbali na hamasa na jazba. Unajua sisi tunapenda sana kwenda kwa slogan, napiga takbiri, basi mbaya, lakini bila mikakati huku chini, mfumo kamili na msingi madhubuti imara, takbiri zitaishia takbiri tu,
Mm. Mfumo kamili. Mm.
na wenyewe wanajua ukiwasikia wanapiga hivyo, nyamaza nyamaza, waachilie hao, hawana kitu, kama povu tu hao, sasa hivi watafifia. Na kweli ukinyamaza, basi sisi tunajifaharisha kwa wameipata wakuipata. Sicheze na Waislamu bwana wewe nini. Wakisikia takbiri hao wenyewe matumbo yanawacheza, ni wala wananyamaza tu. Baada ya muda mkinyamaza, wao wanaendelea na mambo yao.
Mm.
Wao hawaogopi takbiri, wanaogopa taasisi. Mumetaasisisha nyinyi maisha. Mnazo takwimu kama hivi, wao wanasema 3.2 bilioni wameangalia hivi, watu milioni kadhaa, mamia kadhaa ya mamilioni wamecheza, watu milioni 5 walikuwa wasimamizi wa michezo hii. Mnazo nyinyi kama hizi nyumba za ibada nyingi, lakini zatia matumaini, hazileti suluhisho.
Mm.
Dua ndefu, inshallah Mungu yuko atatuletea neema, Mungu hatupi waja wake, yaani matumaini. Shekhe, tunakupenda na tunakubali hayo unayosema, suluhisho ni lipi? Kwa mfano, popote ulipo wewe unaniangalia, baina ya sehemu za anasa na maktaba za kusoma, zipi nyingi mahali ulipo wewe? Baina ya nyumba za ibada na baa, zipi nyingi mahali ulipo wewe? Baina ya video za mafunzo ya kijamii, ya familia, ya kielimu na video za kuhusu ulevi na video za kuhusu ngono na video za kuhusu vita, zipi nyingi sehemu ulio wewe? Neno la Kiingereza entertainment lina maana ya kupumbaza. Kwa hivyo mpira unakupumbaza, sinema inakupumbaza, muziki unakupumbaza, sawa?
Mm.
Lakini lugha ya Kiswahili inatafsiri vizuri sana neno kupumbaza, kwa sababu Kiswahili kinasema anayepumbazwa akipumbazika yuwapumba.
Mm?
Umeanza sasa Sheikh Lubumba.
Eh?
Anayepumbazwa akipumbazika anapumbaa,
Mm. Ba.
na anayepumbaa watu mwiteje?
Mtu anayepumbazwa akapumbazika, anapopumbaa, kama unataka kumtambulisha huo unamhitaji, si mpumbavu.
Mpumbavu.
Sasa kwani huo ukiitwa mpumbavu huo umetusiwa? Ni matusi hayo, ni kejeli, si umepumbaa wewe? Na ukitaka kujua aliyepumbaa, ukisikia mechi kali Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Azam, sijui Yanga na nani Morogoro, we ingia, au Manchester kama hivi juzi na Liverpool ingia, lakini wewe usiangalie mpira, waangalie wanaoangalia mpira, ndio utajua ubaya wa kupumbaa.
Ni mpira.
Sasa suala linalokuja ambalo mi napenda kutumia neno suala la kijingajinga kwa sababu naamini kuna watu wana elimu kuliko mimi. Wewe unataka kuwa entertained au unataka kuwa informed? Unapenda maelezo yanayokuelimisha au unapenda kupumbazwa? Je, kwenye runinga au TV unaoangalia mengi ni ya kukuelimisha au ni ya kukupumbaza?
Sasa.
Iwapo waona mengi unaoangalia ni ya kukupumbaza, epuka hiyo TV, kwa sababu wanakufanya mpumbavu. Kama ni ya elimu, gandama hiyo TV. Lakini ili uelimike na chombo kama hichi cha TV, ni lazima wanaokuja kutumiwa kukuelimisha wawe ni watu wana content.
Yeah.
Kisha ana mizani, anasema kitu amekipima uzito wake, alafu ana kichujio ambacho anatoa krimu tu, wewe uchukue. Yale ya kijingajinga unamwachia mwenyewe, si lazima ukubali kila analosema. Yeye pia lazima aitakidi kwamba si lazima wanaoniangalia wakubali kila ninalosema.
Sawa.
Na ili uthibitikiwe wewe unayeniangalia, kila ukinisikia nasema upande huu, wewe tafiti yale aliyosema yule msemaji ilikuwa kweli, iwe ni dini iwe ni dunia. Ukija ukitoa hadithi hapa ama ukitoa aya, uweze kuifasiri kama si mtu ambaye ana ufasiri mzuri wa Qur'ani au lugha, basi awe anaiona kwenye skrini ile aya au hadithi, itakuwa ni bora zaidi, unamrahisishia anayekuangalia na kukusikiza kukuelewa ipasavyo. Unaelewa mpaka hapa? Baina ya maktaba za kusoma na mahali pa entertainment kupumbazwa, tumeulizana nyingi ni zipi. Sasa maktaba, wasomi wako wapi? Wasomaji, watoto wanapenda kusoma au wanapenda kukaa na simu wacheze michezo? Na hii tabia ya kupenda kufanya games imeingia vipi kwenye jamii, wakati kuna watu wanaelekeza ile jamii njia za mwenendo wa maisha? Unaona nguvu na kasi ya hizi taasisi zinavyoingia ili kuhujumu mifumo ya maisha ambayo tumeishi mababu na mababu. Imefika vipi watu wa mapenzi ya jinsia moja wakawa hawaogopi? Si kwamba hayakuweko zamani, yalikuweko, lakini kwa uoga, watu walikuwa wanaogopa kujitokeza. Inafikaje mpaka wanakuwa no, tunajitambulisha linalokuwa na liwe? Wamefikaje daraja hiyo? Inafikaje nchi inakuwa inategemea nchi nyingine nje kuhusu nafaka za kula?
Alafu ukitembea kama unakuja na basi au unaruka na ndege, unaangalia ardhi kubwa ina kitu. Tatoa mfano wa kwetu.
Mm.
Kwetu kwa mfano Mombasa, ilikuwa ni tabu sana kutembea upate mahali utakwenda haja ndogo. Kwa hivyo unaweza kwenda haja ndogo popote. Kafika mpaka haja kubwa pia hakuna choo cha umma. Kuna sehemu pwani Kenya maji tabu sana, tangu uhuru mpaka leo ni kama miaka 59 60, lakini kupata maji tabu sana. Wakati kuna jeshi la vijana, National Youth Service, wanalala kambini miaka 60, wanakula tu mishahara. Kuna vita kwetu na wana vifaa vyote, na hakuna hata mmoja, si wawakilishi wa umma, si wale walioko kwenye madaraka ya serikali anaweza fikiria lo, we youth mnakaa nini National Youth Service, endeni sehemu fulani wachimbieni visima, kwa sababu wana vifaa vyote, si vitu vyao, si pesa zao, ni kodi za wananchi. Lakini ni ulemavu kiasi gani wa fikra kwamba hakuna hata katika jamii, hata mashehe anayekumbuka kwa ngoja ngoja serikali, mbona ndugu zetu hawana maji miaka 60? Si hawa National Youth wana vifaa vyote, si waje wachimbie hapa bure bila peni moja. Jeshi hatupigani na nchi yote miaka 60, si waje hapa wachimbe visima kwa muda mwezi mmoja au miezi miwili au mitatu, wanaweza chimba visima vingapi kwa mashine walizonazo? Sasa angalia kutoka daraja ya kijamii, familia, mpaka upande kwenye jamii, mashirika ya kijamii, mashirika yasiyo ya kiserikali, panda sasa kwenye wawakilishi, kata, wilaya, mkoa, bunge, senate.
Mm.
Hao wote hawajui haya ninayokuambia mimi Sheikh Lubumba. Yaani ngoja ngoja, youth na jeshi hamuna vifanyi vya kuchimba visima. Sasa mpaka nani awaambie mkawachimbie wale maji wapate visima wapate maji? Nani hajawaambia? Nyi pia akilini haiwaji. Kama wamesahau, nyie hamwezi wakumbusha waheshimiwa, sisi tuko na vifaa, tuende tu tuwachimbie wale. Kwa hivyo hakuna mawasiliano inaonekana, muko basi tu mnakalia mamlaka. Sasa huku pia ni hivyo hivyo, jeshi, kuna vita Tanzania wanapigana, jeshi la vijana National Youth yenu, kuna mambo wanafanya. Sasa kama kuna mahali pana shida ya kitu fulani, ujenzi wao ni kazi yao, wende wafanye. Kuna sehemu ardhi inakaa ovyo, wako 100, 1000 watolewe wakalime, si kwa mikono, si lazima wakazi wafanyishe wapelekeni matrakta hawa watoto wajishughulishe, watoke kambini mwezi mmoja, uwanja ule panda mahindi hapa hapo, panda miwa. Si kuna idara inahusika na ukulima, si inajua wapi kunaweza pandwa nini, si wamefanya utafiti. Sasa waambieni hao wafanye. Kwa nini nchi ikae inaomba vyakula nje, mnaletewa vyakula vingine vifarasi vingine, kwa nini? Lakini sasa yale ninayokuambia mimi ndugu yangu Lubumba, tunazungumza sio kwa sababu kila aliyeko kwenye mamlaka serikalini anayajua.
Mm.
Wengine hawayajui. Sasa yaeleze kwa namna kuwa wataona hii fikra mzuri nimeiona, mte mkubwa wa vijana aje kesho.
Hawajui.
Kweli bwana, kule Dodoma mahali fulani mpaka mahali fulani, chukua trakta zile za jeshi wakuchukulie kule, uwaonyeshe walime wapi mpaka wapi. Shafahamu sio? Haya vijana kalimeni sasa, unawapa jembe lile la mkono, piga trakta prrr, hapa mpaka kule mara 4 5, kwisha. Sasa haya kwekwe kwekwe zile zitoeni, haya wekeni kando, gari pita hapa, beba. Haya sasa nyinyi kila mmoja wenu mstari wake, waga mbegu kila futi fulani, mbegu moja mbegu moja, namna hiyo. Maji funga kamba, fanya hivi, pitia pipe mpaka kule, maji na mwaga tu usiku mzima. Asubuhi jua likitoka likausha, ikikausha, ikifika mchana mwaga tena. Nani atalala na njaa huko?
Asante sana Mzee Stambuli. Shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, bila shaka tumefika tamati ya kipindi chetu cha Uislamu na Jamii, ambapo tulikuwa tunatizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hii ni sehemu ya 6 ya mazungumzo yetu, na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba unafaidika na vipindi hivi insha Allah. Mwenyezi Mungu akimpa siha njema Mzee Stambuli, tutaendelea tena katika sehemu nyingine, lakini cha muhimu ni kwamba tunatakiwa kuweza kufahamu haya mambo kwa undani, na lengo letu hapa ni kuelimisha na kuweza kuongeza maarifa na ujuzi au taarifa juu ya swala hili la mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Kwa leo hatuna la ziada. Jina langu ni Hemedi Bomba. Tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama leo. Kwaheri.